Biblia inasemaje kuhusu pombe? Kuna Wakristo wa Katoliki wanasema kunywa usilewe, Wapentekoste na madhehebu mengine hawaamini kabisa katika kilevi. Tunakaaje hapa?
Biblia inasemaje? Wakati Yesu anabadilisha ile divai kwa maji kuwa divai, divai ina aina nyingi, kuna yaini, kuna cham, kuna aina nyingi ya divai. Kuna divai kali na divai ambayo ni vinywaji baridi. Pale hajasema watu walikunywa pombe wakaona tamu. Tangu lini pombe ikawa tamu?
Zipo sasa hivi tamu, mzee wangu.
Hamna pombe tamu bwana, pombe zote duniani chungu. Sisi tumeishi hayo maisha. Haiwezekani mtu akisema pombe tamu ina sukari.
Enzi zetu sasa hivi zipo.
Hazipo.
Kwa hiyo unatoka kuniambia ile haikuwa pombe.
Ile haikuwa pombe. Na wewe kumbuka, alifanyia kwenye mabarasi ya Wayahudi. Mabarasi ya Wayahudi ni kama ile vitu vya kutawadhiwa vya kwenye misikiti. Utaweka pombe mle? Haiwezekani. Unajua pale alichofanya Yesu ni kuokoa yule mwandaa harusi asiuawe.
Sasa
Kwa Wayahudi ukiandaa harusi alafu chakula kikaisha au kinywaji kikaisha kabla harusi ile sherehe haijamalizika, unauawa. Kwa hiyo Yesu alichofanya pale sio kwamba kubadilisha maji kuwa divai. Jambo kubwa alilofanya ni kuponya kifo kwenye ndoa. Na ndio hicho anachofanya leo, kuondoa mauaji kwenye ndoa za watu, kuondoa vifo vya mazungumzo, vifo vya mahusiano, vifo vya kupanga mipango. Ndicho kitu alichofanya pale.
Sasa hii kunyweni msilewe imetoka wapi? Hii kunyweni msilewe imetoka wapi?
Wala kwenye Biblia hakuna hiyo kunyweni msilewe. Hamna hiyo. Watu tu
Sasa kwa mfano kuna mtu anasema kunywa pombe inakuwaje dhambi kama nabaki na ufahamu wangu?
wanaitenge. Angoja basi, hebu ngoja kwende. Kuna ushaona mtu anaombea pombe kabla ya kunywa? Anafanya maombi, akasema ngoja tuombee pombe hapo ndio tunywe. Ushawahi kumuona? Kwa nini aombee? Aseme Mungu bariki pombe hii itusaidie tuwe na akili vizuri. Mtu yeyote anakunywa pombe, wewe sema ngoja tuombe kwanza kabla ya kunywa, kama atakubali.
Hamnaga.
Umeshamuona mtu anaingia na pombe kanisani na chupa yake, hata kama mlevi wa kupindukia cha pombe yake hawezi kuingia nayo.
Hapana. Yeah.
Kwa nini? Nafsi yake inakataa. Hata kama hajahubiriwa, hawezi kumuona mtu ibadani ameingia na chupa yake ya laga. Haiwezekani. Na wenzio watamwambia bwana wewe, bwana wewe, bwana wewe, anaweka pembeni mpaka atoke ibadani ndo anakwenda kunywa. Kwa nini kule ibadani asiingie nayo? Kwa nini tusifanye maombi? Lete hapa laga tuombee kama utainywa. Tukiombea soda utakunywa, tukiombea laga unywi. Mimi hapa niombe Mungu bariki huyu ndugu yangu Zungu anapokunywa hii, mtakase, msaidie na anywe atapike. Wewe mwenyewe unaiacha mwenyewe unywi.
Sasa dhambi inakuwaje kwenye kunywa pombe wakati pengine dhambi ni matendo ambayo unaweza kwa kuyafanya au kwa kuwaza?
Matendo yanatokana baada ya kunywa, na Biblia inasema amelaaniwa ampae jirani yake kileo. Ile kumpa tu, kwa sababu pombe ina matokeo mengi. Mungu aliumba vitu hivi kwa ajili ya faida yetu, sio tuvibadilishe viondoe maarifa na ufahamu wetu. Haiwezekani. Pombe imechangia kwenye mambo mengi, ndoa nyingi zimevunjika kwa ajili ya pombe, watu wamepata ajali kwa ajili ya pombe, mambo mengi. Ukimaliza kunywa kinywaji ambacho akili yako kidogo inakuwa nusu akili, akili yako inakuwa kama unaendeshwa, hiyo sio chakula hicho. Hawezi ukala ugali ukawa kama mlevi wa pombe, ukaongea Kiingereza chote mpaka unaeleweka na Kichina unacho, huwezi ukamaliza ugali. Huwezi ukanywa uji ukasema maneno au ukanywa mtori, lakini piga pombe uone kila kitu kinabadilika.
Pombe si sehemu ya uumbaji wa Mungu, ni uumbaji wa shetani.
Sio uumbaji wa Mungu, ni uumbaji wa mwanadamu. Matunda yale Mungu ameyatengeneza kwa ajili ya faida ya mwanadamu, mwanadamu ameyabadilisha. Pombe ni uumbaji wa shetani. Watu wanataka wasitaki. Harusi ya Kana ya Galilaya, Yesu hajageuza maji kuwa pombe, divai. Divai ina tafsiri nyingi, na Mtume Paulo Timotheo alimwambia Timotheo, kunywa divai kwa afya yako. Pale ni kama zile dawa za kulevya ambazo ziko hospital, mtu unachomwa ili kwa ajili ya matibabu. Hawezi ukapewa zile dawa ambazo ziko hospitali za usingizi ukanywe nyumbani, haiwezekani. Unachomwa pale pale hospitali, wakimaliza pale pale mmemaliza,
Kuna na kunywa kidogo tu afu ufahamu unabaki pale pale.
kwa ajili ya afya. Sasa wangepewa kama afya, wangepewa watoto wadogo tangu wamezaliwa, badala ya maziwa wangepewa pombe ili wapate afya. Sasa wakina mama wangepata tabu ya nini? Matiti yao yakavutwa mpaka yameanguka, wangepewa pombe. Mtoto akizaliwa laga, si ndio? Kwa ajili ya afya, kwa ajili ya afya iwe kwa watu wazima tu, watoto nyumbani wananyimwa.
Kwamba hairuhusiwi kuuzwa kwa walio na umri chini ya miaka 18.
Hivi wewe ukimuona mtoto wako anasoma form 2 anakunywa pombe utafurahi kweli?
Hapana.
Hamuelewa ni kwa nini?
Pombe ni mbaya.
Mbona wewe mzazi unakasirika mwanao anayosoma form 2 au form 1 umemwona na pombe mtagombana.
Sasa mimi mzazi si mtu mzima tayari, mimi tayari mtu mzima.
Sasa chakula gani kiwe kwa ajili ya watu wazima tu hicho, kwa ajili ya afya? Huo ni uchoyo, tunywe wote na watoto wetu.
Maisha ya amani tungekunywa na watoto wetu. Hiyo mnapata dhambi ya uchoyo kama mnakunywa peke yenu kwa ajili ya afya. Watoto wananyongea, nyie mnashiba ninyi.
Bana.
Hiyo ni dhambi ya uchoyo pia.
Kwa hiyo pombe ni dhambi.
Kama mnakunywa peke yenu imeruhusiwa, watoto hawaruhusiwi, dhambi ya uchoyo kwanza.
Watoto watalewa.
Kwa kulewa dhambi.
Matendo sasa ukishalewa unategemea je, unaenda kulala? Kwa sababu kuna mwingine kwamba mimi nikishakunywa pombe kidogo naenda kulala.
Wape na watoto, hiyo dhambi ya uchoyo. Waletee na watoto wako sasa, nao wanywe wakalale.
Ah, hatari sana.
Tupeleke na mashuleni, sekondari, vyuo vikuu, wanywe walale. Kama huwezi kulala mpaka ulewe, basi una changamoto ya afya ya akili. Mimi nimesajili taasisi inaitwa ya changamoto ya afya ya akili. Kama ule uumbaji wako halisi huukubali mpaka uingize kitu kingine, una changamoto ya afya ya akili.
Na hilo tatizo la watu mwingine mpaka wavute bangi.
Na vipimo vyake ni vingi. Ukinuna bila sababu, changamoto ya afya ya akili. Ukilia bila sababu, changamoto ya afya ya akili. Kwenye sherehe ukiweka chakula mpaka sahani inamwagika, changamoto ya afya ya akili. Kila soseji moja kutwa zima unapunguza mwili, changamoto ya afya ya akili.
Umekuja ofisini unanunia nunia tu wenzako.
Umenuna uso wa limao sio uso wa epo, na changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo tunahitaji apple face, sio uso wa limao. Haya ndio maisha.
Oh.
Ukiona unanuna nuna tu na changamoto ya afya ya akili, unahitaji msaada mkubwa.
Kwa sababu tumegusa pombe na inatumiwa na watu wengi, wacha tuguse na hiki kingine pia, maarufu kama bangi, madawa ya kulevya haya. Kuna ripoti moja nilikuwa naisoma kwamba wanasema watumiaji wa bangi wameongezeka sana Afrika Mashariki, nchi ya Tanzania ikiwa ni mojawapo. Haya ni madawa ya kulevya. Kwa kuwa ni madawa ya kulevya pia ni dhambi moja kwa moja, ingawa kuna baadhi ya dini wao ni sehemu ya ibada ya utakatifu wao. Hii imekaaje kwa ufahamu wako mchungaji?
Mimi nina taasisi inaitwa Ananja Compassion Foundation, nimeisajili. Inashughulika na watu wanaopita kwenye changamoto ya dawa za kulevya, bange, heroin, cocaine, mirungi, mandrax na dawa nyingine zote, Valium. Kwa hiyo ndio nashughulika. Kila siku napokea vijana wawili au watatu kila siku. Na najenga sober house kule Kibaha. Nilikuwa naishi nao nyumbani, sasa hivi najenga sober house Kibaha. Mlandizi Ngeta Station, nimenunua kule ekari 10, najenga soba yao. Ni tatizo kubwa. Na sasa hivi iko bangi inaitwa skanka. Hiyo haikuachi salama. Ukiivuta lazima gari iwake tu. Haikuachi salama. Mmoja alivuta akajisaidia kwenye sahani ya chakula. Hiyo ndio skanka hiyo. Skanka hiyo na nililetewa nyumbani.
Hiyo kesi uliletewa mchungaji, ilikuwaje?
Mtu shule kule form 6 amepewa skanka hakuijua, akaipiga skanka. Wenzio akamshangilia Sterling akavua polepole kwenye sahani ya chakula akajisaidia. Walimpiga karibu amuue. Wakamleta nyumbani, nimeishi naye. Mwingine alikuwa anataka kugongwa na magari, anapiga wazazi wazungu wa Kidugala seminari, wakaniletea pale skanka hiyo. Pale nimekaa naye nyumbani miezi 9. Soba walimkataa kama kichaa. Mimi kwangu amepona. Nilikuwa na kwaya vijana wa dawa za kulevya Morogoro, Bagamoyo na Kigogo na Boma.
Kanka.
Niliwapandisha Diamond Jubilee. Nikawabeba wa Bagamoyo na Dar hapa nikawapeleka Morogoro, wa Msamvu na Manzese Morogoro. Nikawabeba wa Dodoma nzima. Kwa hiyo kila siku mimi napokea vijana wawili watatu. Ni janga kubwa, ni tatizo kubwa, ni changamoto ya maisha. Wazazi wanalia machozi, ni uchungu mkubwa. Vyombo vya habari vipige kelele, nyumba za ibada vipige kelele, kila mmoja kwa nafasi yake. Tupambane na bangi hatari sana, skanka.
ST Bongo, nyumbani kwanza.